Timu ya Polisi Tanzania hivi karibuni, baada ya kutokuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, hii leo wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons kutoka Mbeya. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Mchezo baina ya timu hizo mbili ambazo zote ziko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ulianza huku kukiwa na manyunyu na kila timu ikiwinda goli la mwenzake. Kipindi cha kwanza kimemalizika pasipo timu moja kuona lango la mwenzake, lakini timu ya Polisi Tanzania ikijiimarisha katika safu yake ya ushambuliaji huku ikikosa mabao ya wazi mara kadhaa. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, lakini Polisi Tanzania walibadili mbinu na ilipofika dakika ya 82 mshambuliaji Mateo Anthony hatimaye aliwanyanyua mashabiki waliokuwa wamejazana uwanjani hapo kwa kuandika bao pekee lililowapa Polisi ushindi wa pointi 3. Baada ya mchezo huo nimepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili lakini pia mashabiki.
Nafikiri tayari tumetrain, nafasi tunatengeneza, bado utulivu, tumekosa utulivu ndio imesababisha kuwa tupate idadi ndogo ya magoli, lakini na uhakika kwa kupatikana kwa mechi hii kutazaa kitu chengine kipya katika mechi ijayo. Tutapata matokeo tu mazuri na wingi wa magoli.
Matokeo mengine unaweza kaongea, lakini haya ya leo matokeo magumu zaidi. Nilikuwa na tarajia tungecheza vizuri kuliko ambavyo tumecheza. Hata hivyo tumecheza vizuri, tunakosa nafasi kwenye mpira. Ukikosa nafasi, ukipata nafasi, ukikosa nafasi, maana yake unataka kufunga. Sasa tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa nafasi nyingi, ndio tatizo hilo ambalo lipo. Wamepata nafasi moja, wametufunga.
Na kwa ushindi huo sasa Polisi Tanzania wanaondoka kifua mbele wakiwa na pointi 27 wakiwa wamecheza michezo 17 katika ligi hiyo kuu. Ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.